Karibu sana Mheshimiwa Shao. Karibuni wote kwa pamoja. Hapa pana ni sehemu ya kuchanganyia picha. Mimi baada ya kukusanya mawazo na kuchakata na ratiba nzima, kwa mfano kama sasa hivi tukio zima ambalo linaendelea, mimi ndo nalisimamia kwa upande huu kama producer. Lakini pia siwezi kuipeleka hewani. Kuna mtu ambaye anahusika na kuchanganya picha, tunamuita switcher ama director, ambaye yeye sasa mimi nikiwa na tafsiri ya script yangu ya matangazo, yeye ndo ananichanganyia picha na kupeleka hewani kwa muda huu. Lakini pia hapa tunafanya kazi kwa kutegemeana. Kuna huyu hapa kwa ajili ya upande wa online graphics ambazo unaona hizi hapa zinapita. Hizi kwa ajili ya yeyote anayeongea ama kwa tukio lolote ama kuainisha sehemu, basi inaainishwa na huyu bwana hapa. Ya, na niona kama hapa ni Dar es Salaam, hizi zinapita. Lakini yeye peke yake hawezi kufanya kazi bila mimi, bila huyu ama section ya hapa nyuma. Hii section ya hapa ni picha zile za marejeo. Mfano tukiangalia mpira, wanasema replay, zote zinatoka hapa. Na hii gari kwa uwezo wake jinsi ilivyo, maximum si chini ya kamera 15, lakini ikiwa integrated basi inaweza tukafika hata kamera 20. Na muda mwingine mahitaji yakiwa makubwa zaidi, na kama project ama event ni kubwa zaidi, hii section inaitwa EVS. Hapa wanaweza wakaongezeka wakawa hata wanne ili kuofa sasa mahitaji zaidi. Na unakuta mtu analalamika anakuambia, mbona matukio yamerudiwa machache na nini, lakini tukiongeza idadi ya hawa husika hapa, basi unaweza kupata kile ambacho kinastahili kwa engo zote, japokuwa sio 360, lakini unapata kwa engo zote. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kututembelea hapa.
Nimefurahi kusikia na kuona idara hii.
Karibu.
Sasa unaona pale uwanja mpira wanapeleka tukio hili, wewe ndio unaamua. Wengine wanakunywa soda unawamulika. Wengine wanalala unamulika.
Ewa, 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 ewa. Ndio hii ambayo iko hapa.
Unajua wewe ni mtu wa fitina.
Na mambo hayaendi bila fitna. Ukiacha meupe.
Okay, wewe ndio unachagua tukio kwamba sasa watu wanahitaji kuona hii, wewe unarusha.
Ndio. Ndio.
Wewe unafanya kazi ya kupeleka.
Na kawaida iko hivi, yani kwamba kabla ya lile tukio kufanyika lazima uliweke katika mtiririko. Wanasema ile rundown ama running order. Kipi kinaanza, nani anasema nini kwa wakati gani, kama ilivyo hapa mpaka mwisho. Kwa tukija hapa sasa na tafsiri kwa watu wote hawa, ili nikiongea lugha inakuwa hii moja. Kwa hiyo hata huwa anachokipeleka lazima ataniuliza baada ya hiki kinafuata nini, baada ya hiki kinafuata nini. Kwa hiyo
Kwa yule mtangazaji mara nyingi anatangaza kwa kuona picha hii, sio pale uwanjani.
kwa kuona picha hii, sio pale uwanjani, na ndio maana kuna chumba chake kinakuwepo kipo maalum kwa ajili ya commentators.
Ana kamera hii.
Ana kila kitu na ana screen, ndio anachokitangaza.
Kwa kile kinachokwenda hewani ndicho anachokitangaza. Kwa sababu wakati mwingine anaacha kutangaza mpira, anasema tunamwona president wa timu fulani hapa anabadilishana mawazo.
Kwa sababu picha ameichakata hapa, ameipeleka hewani.
Ameichakata. Sawa. Oh, vizuri.
Naam.
Hii taaluma ulipata wapi?
Taaluma hii nimeipata hapa hapa Tanzania. Nimesoma St. Augustine pale degree yangu ya kwanza. Degree yangu ya pili masters pia St. Augustine nikiwa hapa Dar es Salaam masters.
Ndio.
Kwa hiyo ni hapa hapa Tanzania mheshimiwa.
Kwa taaluma tunaipata hapa hapa nchini.
Hapa hapa Tanzania.
Na hizi operations sasa zinafanywa na Watanzania wenyewe.
Watanzania wenyewe na kwa msaada, kwa sababu uzuri pia kampuni yetu katika kuimarisha kwamba katika kuhakikisha kwamba matangazo ubora wake unakuwa siku hadi siku, basi wanaletwa expertise kutoka ya nje.
Una wito wote kwa serikali juu ya kazi unayoifanya hapa ya kila siku pamoja na hao wenzako?
Wito upo. Ukiangalia vijana wengi sana tunasoma na tunahitaji kuachia kile ambacho kinafanyika katika mataifa mengine. Si vibaya kama tutakuwa tunapata fursa, si tu kwenye upande wa vyombo ambavyo ni vya serikali, hata hivi vya watu binafsi, kupata nafasi za kuweza kuzile kama vile changing programs kwa especially kwa hawa masenior ambao wanakuwa wameacquire kutoka junior kuja kwenye senior kwenye position hizi, at least kupata hizi changing program kwenda kujifunza wenzetu wanafanya nini. Mfano ukiangalia 2027 inakuja, tunakuwa na hiyo AFCON. Uzuri ama kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia kuna baadhi ya matukio ambayo yako similar na AFCON ya hiyo ambayo tunaisubiri 2027 tumeweza kuyafanya hapa, lakini sisi ni wachache ambao tuko Azam TV. Wapo wengine katika media zingine. Unaona changamoto mheshimiwa tunazipata katika hizi media ndogo ndogo, especially hizi blogs na nini. Ile taaluma unaikosa vile ambavyo tunaitaka, ni kwa sababu tu ya kutopata ule wanasema zile exposure.
Kwa hiyo kama serikali kupitia chini ya rais wetu Mama Samia na wewe pia waziri mkuu, basi si vibaya mkatufikiria zaidi katika kuhakikisha basi maarifa yanaongezeka kwa kupata hizo exposure. Mataifa wenzetu yameendelea, teknolojia zimekuwa kubwa. Kwa unapokwenda kule una acquire knowledge, ukileta huku una share na wengine, hata ukipanda kuna mwingine anakuja anapokea, basi inakuwa kwa ukubwa zaidi. Karibu sana mheshimiwa.
Furahi kusikia mawazo yako.
Nashukuru pia, na mimi pia nimefurahi kukutana kwa mara ya kwanza na wewe.
Hata mimi nimefurahi kukuona nawe kwa mara ya kwanza.
Naitwa Joseph Mtatiro. Shukrani.
Sawa sawa. Asante, kazi njema.